Kama huu kila siku ya Ijumaa saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili usiku tunakuwa na kipindi maalum kabisa cha Polisi Jamii, kipindi ambacho maudhui yake tunakuwa na wageni wetu studio ambao wanakuwa ni maafisa wa polisi, wanakuwa hapa ili kuweza kujadili mada husika inayokuwa mezani kwa siku hiyo ya leo. Itakumbukwa mtazamaji, katika wiki mbili tatu zilizopita tumeongea mada mbalimbali na maoni yenu tumeyapata kwa kweli. Kuna baadhi ya mada nyingine ambazo mmesema zirudiwe na pengine ziliisha katika hali ya kwamba bado mkiwa na kiu ama shauku ya kutaka kujua zaidi na zaidi, lakini unasema kipindi hiki ni cha kwenu, kama ambavyo tumekuwa tukiendesha siku zote kwamba tunapopiga simu hapa tunashirikiana moja kwa moja kuweza kujibiwa nyinyi kile ambacho mnaona pengine hakikusaa sawa. Basi kuendeshea kipindi hiki naitwa Edmund Ruta, nikukaribishe sana, na hii leo mada yetu mezani tutazungumzia Inter-Pol. Unawajua Inter-Pol na shughuli zao wanazozifanya? Basi turejee studio kwanza tupate ujumbe mfupi wa dhamini na kisha tutarejea hapa ili nikutambulishe mgeni wangu niliye naye hii leo ni nani na tutazungumza nini. Naam, tumerejea tena. Kama kwanza ndio unafungulia runinga yako, kipindi hewani ni Polisi Jamii. Kama ambavyo nimekutambulisha hapo awali wakati wa ufunguzi wa kipindi hiki, mada yetu mezani hii leo ni ijue Inter-Pol na kazi zake. Je, waijua Inter-Pol? Inter-Pol inafanya nini? Kazi zake ni zipi? Inapatikana wapi? Sasa hii leo hapa studioni ninaye Sergeant Christopher Ngasala. Yeye anatoka katika ofisi ya Inter-Pol hapa hapa Mwanza. Nikukaribishe sana bwana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Nafikiri sio mara ya kwanza kuwepo katika studio za BTV na hapana shaka mtazamaji pia atakuwa ana kumbukumbu nzuri. Tumewahi kuzungumzia masuala haya, lakini kwa sababu ya uhitaji wa elimu hii ya masuala ya Inter-Pol ndio maana upo hapa tena.
Ni kweli.
Sasa bila kupoteza wakati, pengine Bwana Christopher Ngasala, hebu tujikite kwanza kuelezea maana ya Inter-Pol ni nini, pengine mtazamaji aweze kupata picha ya nini tunachokizungumza. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa kunipa nafasi hii. Mimi kama mliotambulishwa na ndugu mtangazaji Edmond Luta, mimi naitwa Saidi Christopher, niko ofisi ya mkuu wa upelelezi mkoa wa Mwanza, niko kitengo cha Inter-Pol. Inter-Pol ni askari wa kimataifa, ni polisi wa kimataifa. Kazi zao wanafanya kazi zinazovuka mipaka.
Naam.
Yeah.
Naam.
Kazi zao wanafanya kazi zinazovuka mipaka kama wizi wa vyombo vya moto, kama gari, pikipiki, kadhalika.
Ndio.
Masuala ya ugaidi, usafirishaji haramu wa binadamu, madawa ya kulevya na wizi wa hati document.
Hizo ndio kazi ambazo ni kazi rasmi za Inter-Pol na nyingine ambazo zinashabihiana na hizo bila shaka.
Sahihi kabisa.
Aha. Lakini kuna watu ambao wanafika ofisini kwa ajili ya kuhitaji huduma kwa ajili ya haya, wanajua kweli kwamba kuna kitengo hiko polisi?
Watu wanafika kwa sababu hii kitengo kimeanzishwa miaka mingi na hapa ofisi hii imefunguliwa sasa hivi na miaka 5 hapa Mwanza kwa ajili ya zono kanda ya Ziwa.
Aha.
Hii ofisi yao kubwa ni hapa Mwanza, na tumeanza kupata tulishatumia vyombo vya habari kama hivi kuwaelewesha wananchi. Wengi wameshajua ofisi yetu na wengi wameshafika na wengi wameshapata misaada. Kuna kesi ambazo umeshafungua vituo vyetu vya polisi, kama labda ndugu yako ametapeliwa kwa maana kwamba labda kadanganywa kwamba anapelekwa nchi fulani kufanya kazi, then akishafika nchi hiyo anafanya mambo ya ajabu. Tumeshawaleta. Kuna baadhi ya watu tumesharudisha.
Aha.
Yeah.
Na watu wanapokuja pale polisi ni kwamba wanakuja moja kwa moja katika dawati lenu au katika ofisi yenu au wanakwenda katika sehemu nyingine na kisha ndio wanawaelekeza kuja kwenu moja kwa moja?
Kwa mfano kama inategemea kwamba yeye kwa mfano kama yuko wilaya ya Magu, kwa hiyo kesi yake anaifungulia Magu, then Magu Wataleta data zake huku ofisini kwetu, then kama tutamhitaji yeye afike moja kwa moja, tutampigia simu, tutamuita aje tuongee naye sisi ili tumhoji kwa undani zaidi ili tupate data kamili namna gani ya process hilo tatizo lake.
Yeah. Mnakutana na ni makosa yapi hasa katika ile hali sehemu nzima ulioelezea hapa, ni yapi ambayo mnakutana nayo mara kwa mara
Makosa mengi tunakutana nayo mara kwa mara ni ya usafirishaji haramu wa binadamu na wizi wa vyombo vya moto kama magari.
Kama magari? Binafsi naiona Inter-Pol sasa kwamba imejikita sehemu kubwa sana na uelewa wangu sasa unapanuka zaidi, lakini hebu tutazame nini uelewa wa raia nje. Studio, hebu nichezee klipu ya kwanza hapo ambayo tumejaribu kutafuta uelewa wa wananchi nje ni nini wanaelewa kuhusiana na Inter-Pol, kisha tutarejea studio. Tafadhali.
Mimi naitwa Nurudini Ayubu.
Unafahamu chochote kuhusiana na Inter-Pol?
Naisikiaga tu Inter-Pol lakini sijaifuatia kufanya uchunguzi kujua inafanya kazi gani.
Unavyowasikia Inter-Pol, unadhani ni ofisi ambayo iko hapa hapa Tanzania au ni unaijuaje?
Mimi ninavyojua najua kwamba iko nchi za nje, sio hapa Tanzania.
Aha. Umewahi kupata tatizo lolote la kuibiwa labda pengine chombo cha moto au rafiki yako akaibiwa chombo cha moto?
Rafiki yangu alishagawahi kuibiwa lakini mimi bado
Alifanikiwa kupata pikipiki hiyo?
hakufanikiwa kuipata.
Labda kwa sababu alikuwa ni rafiki yako alikushirikisha kusema kwamba labda alitoa taarifa wapi na nini?
Alitoa taarifa polisi, basi wakasema tutafuatilia, ndio hivyo, lakini ikawa imepotea moja kwa moja.
Kabisa. Mtazamaji, unayo nafasi ya kushiriki nasi moja kwa moja katika kipindi hiki kwa kupitia nambari za simu ambazo unaziona hapo mbele ya runinga yako. Namba ya kupiga simu studio ni 0735 500 100, 0735 500 100. Ukipiga simu hiyo moja kwa moja utazungumza nami na kisha utazungumza na Afande Christopher hapa kutoka katika kitengo cha Inter-Pol na atakuelezea ni nini ambacho pengine unahoji wewe. Lakini pia tunayo nambari yetu ya ujumbe mfupi wa maneno ama SMS ambayo inaanzia na 0622 500 000. Tarudia 0622 50 00 00. Hizo ndizo namba mbili ambayo moja unapiga simu, nyingine unatuma ujumbe mfupi wa maneno na kisha unazungumza nasi hapa. Naam, nirejee kwako mgeni wangu hapa Afande Christopher Ngasala. Makao makuu yako wapi hasa ya Inter-Pol?
Makao makuu ya Inter-Pol kwa Mwanza ni ofisi ya kamanda mkoa ambayo sasa inachukua mikoa yote ya jirani.
Naam. Aha. Okay.
Ofisi yao kubwa ni hapa. Kwa Tanzania makao makuu yako Dar es Salaam. Na East Africa makao makuu yako Kenya, Nairobi. Na duniani makao makuu yako Ufaransa.
Kwa nini Ufaransa?
Kwa hiyo maana sisi data zetu zote tunapokuwa tuna search kitu lazima ziende Ufaransa afu ndo jibu litoke. Kwa mfano kama sio nchi zote duniani zimejiunga na Inter-Pol. Sasa hivi tuna nchi 193. Nchi 193 zote unapo search kitu zina kwa dakika hiyo hiyo zitakuwa zimeona hiyo message kwamba Tanzania una search kitu fulani.
Aha, yani kuna mtandao ambao uko moja kwa moja.
Ni database, database yote ya nchi zote hizo.
Okay, database ya.
Makao makuu ni Ufaransa. Sasa unapo search kitu, nchi zote hizo zinaona Tanzania una search nini. Kwa hiyo kama ndugu yangu alivyosema kwamba aliibiwa pikipiki, then pikipiki kama taarifa ilifika ofisini kwetu, tumeshaweka kwenye system, kwenye database yetu.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana siku wakikamata hiyo pikipiki iwe mkoa mwingine wowote, wakapeleka hiyo pikipiki kwenye data zetu kwamba kuna pikipiki tumeikamata hapa inadhaniwa ya wizi, wakaweka kwenye database yetu tukaisearch, itaonekana kwamba hii ilipotiwa Mwanza na fulani tarehe fulani, kesi namba ni hiyo. Kwa hiyo nchi zote 193 wataona.
Zipo ambazo mmeweza kujaribu kukamata pengine.
Zipo Zipo tumekamata, na tunapokuwa tunafanya operation zetu tunakamata gari ambazo zimeibiwa huko nje zinakamatiwa hapa Tanzania. Hata mwaka jana, mwaka huu tulikuwa na operation, tumekamata gari moja.
Wahusika wanapatikana?
Wahusika wanapatikana, lakini sasa wanapatikana wa Tanzania.
Aha.
Kisha mpata Mtanzania huyo naye anakwambia alinunua Dubai. Na pengine wengine tena wao wanaenda wenyewe, kama mimi mwenyewe nilienda nikanunua Dubai. Lakini sasa wanachokifanya baada ya kufuatilia sana, wanachokifanya sasa wenzetu, ina maana zile document genuine anabaki nazo. Kwa hiyo anakupa wewe copy kwa kuelewa kwamba wewe utaamini kwamba ni genuine. Alafu then yeye amelipia ile gari kwa gharama kubwa. Kwa hiyo anaenda bima kudai kwamba nimeibiwa gari, na anaripoti na gari hiyo polisi Inter-Pol anaiweka kwenye database.
Lakini subiri kidogo afande. Hapa inaingia hoja ambayo kidogo inanifungua macho na masikio pengine. Unasema kwamba pengine gari imenunuliwa Dubai, imefika mpaka hapa. Nini unazungumza kwa gari ambazo zinauzwa zikiwa yadi hapa? Gari kama gari mtumba ambazo tunazinunua hapa. Unaweza ukanunua gari pale kama hujahakikisha na ukakuta ina tatizo hilo?
Sahihi kabisa. Kuna gari ambazo unanunua showroom. Showroom si gari zote zinazouzwa ni used. Zote ni used kwa sababu gari ambazo unakuta ni mpya sana sana labda yenye uwezo ni serikali au na makampuni makubwa, au kama kuna watu binafsi basi wenye nafasi kubwa. Lakini wengi sisi tunatumia gari used. Kwa hiyo unakuta ziko showroom ni used.
Mtazamaji, umemsikia Afande Christopher hapa. Hata vyombo vyetu vya moto tunakwenda kununua wakati mwingine vinaweza vikaingia katika mkumbo huu na tukajikuta tayari tunatafutwa na Inter-Pol kwa kesi za wizi pengine. Sasa ni nini ambacho tunapaswa kukifanya ili kuepuka mtego huo? Turejee studio kupata maneno ya wadhamini na kisha tutarejea hapa. Naam, tumerejea tena mtazamaji mpendwa wa BTV. Kipindi hewani ni Polisi Jamii, na kama ndio kwanza unafungulia runinga yako, tumekwisha anza na tumezungumza mambo mengi, na hii leo mada yetu kuu mezani tunazungumzia Inter-Pol. Inter-Pol pamoja na kazi zake. Unafahamu nini kuhusiana na Inter-Pol? Inafanya kazi gani? Lakini tumejikuta kuna mambo mengi sana ambayo yapo ndani yake. Uelewa wa wananchi ni upi? Hasa wewe uliyeko nyumbani unaelewa nini kuhusiana na Inter-Pol? Unajua kwamba tunacho kitengo cha Inter-Pol hapa hapa, na pengine umekwisha ibiwa mali yako kama kifaa cha moto, gari, pikipiki na mambo mengine mengi ambayo yanaambatana na masuala ambayo wao Inter-Pol wanayashughulikia. Ninaye hapa studio kwangu ni Sergeant Christopher Ngasala. Yeye anatoka katika kitengo cha Inter-Pol ofisi ya RPC hapa Mwanza, na nimekwisha zungumza naye mengi na tunaendelea mtazamaji, lakini kumbuka tu una nafasi ya kushiriki nasi kwa nambari za simu zinazopita hapo katika runinga yako. Piga simu uhoji chochote upate ufafanuzi. Naam, tuendelee. Tumezungumza na umesema hizi yadi za magari mara nyingi kwa sababu ni mtumba zinaweza zikakumbwa na mkumbo huo wa kupata magari ambayo pengine ni ya wizi. Mmewahi pengine kukutana na kesi kama hizi?
Hizo kesi tunakutana nazo nyingi tu. Nyingi tunakutana nazo, na unapokutana nazo, kwa mfano kama gari imeripotiwa imeibiwa nchi fulani, kwa sheria zetu sasa wale wahusika wanatakiwa waje wachukue gari yao, na yule mlalamikaji aje na waje wachukue gari yao. Wakifika hapa ni wao uamuzi wao sasa wewe kukuona wewe wakuuzie tena hiyo gari au wachukue gari yao waondoke nayo. Alafu sasa inabakiza nchi husika, sheria yenu ikoje mnapokuta mtu ana mali ya wizi? Kwa hiyo inabaki sheria zetu za Inter-Pol ni kwamba wenyewe inatakiwa gari ikishakamatwa mwenye naye aje achukue apeleke gari yake.
Kwa hiyo sheria zinaweza zikakinzana hapo. Gari yake apeleke, ndio.
Kwa hiyo sasa nchi husika sasa, huyu mtu amekutwa na mali ya wizi, mna sheria hiyo ya kumshtaki na mtu aliyekutwa na mali ya wizi?
Aha. Mwajiri ni nani sasa? Mwajiri wako ni nani? Kama Inter-Pol wao makao yao makuu ni Ufaransa na hapa Tanzania ni Mwanza hapa, lakini Kenya Nairobi ndio makao makuu na umesema hivyo. Mwajiri wako ni nani sasa?
Mwajiri wangu ni Polisi Tanzania.
Aha.
Mimi niajiriwa na Jeshi la Polisi Tanzania.
Kwa hiyo tumeungana nchi hizo zote kama nilivyokuambia kwamba ni baadhi ya nchi kama 193. Zingine hazijaungana, lakini sisi tulioungana sasa tunakuwa jointly.
Ndio.
Yaani kazi zetu zote ni moja. Unapokuwa umepata tukio lolote la ambalo unavuka mipaka, ina maana sasa nchi zote hizo zitajua kwamba Tanzania umepata shida ya namna hii, ambayo sasa nchi zote mtashirikiana kutafuta wahalifu.
Ndio.
Kwa mfano kama mhalifu anaweza akawa amefanya kosa hapa akakimbia nchi nyingine. Kwa hiyo sasa hiyo nchi kama tuko nayo pamoja, ina maana inatusaidia kumkamata mtu na kumrudisha Tanzania.
Aha. Nataka nirejee tena mtaani nijue uone uelewa wa watu kuhusiana na swala zima la Inter-Pol. Studio, naomba tafadhali tupeleke mtaani tuweze kujua wananchi wanauelewa gani kuhusiana na swala la polisi Inter-Pol.
Raymond Kazinja, mwendesha pikipiki kituo cha Kemondo.
Unafahamu nini kuhusiana na Inter-Pol?
Inter-Pol ni shirika la upelelezi duniani ambapo ni maaskari wote wa upelelezi wao wanashirikiana kwa ajili ya jambo fulani fulani kupeleleza na kupata usahihi wa jambo hilo.
Unadhani wana msaada gani kwako Inter-Pol?
Wana msaada, maana mimi naweza nikaibiwa chombo changu cha moto au chombo kitu kingine chochote ambacho kinaweza wakanisaidia, nikapeleka taarifa panapohusika wakaweza kunisaidia kwa ajili ya kufanikisha jambo hilo.
Umewahi kupatwa na tatizo lolote ambalo linahusiana na ofisi hiyo na ukaenda kujaribu kupata usaidizi pale?
Kwa kweli sijawahi kupata tatizo kubwa ambalo naweza likahusika juu ya jambo hilo, ila najua kazi zao na naweza nikasaidia watu wengine kwa ajili ya kufanya jambo hilo pale wanapokuwa wamepotelewa na chombo chao cha moto au chombo chochote kile kinachohusiana na ofisi hiyo.
Mimi naitwa Asia Hassani,
Asia Hassani ni mkazi wapi?
mkazi wa Igogo.
Okay. Asia, unafahamu nini kuhusiana na Inter-Pol?
Kwa kweli yani sielewi.
Unajua kwamba unaposikia pengine Inter-Pol unafikiria nini pengine? Kupitia nambari za simu ambazo unaziona hapo mbele ya runinga yako.
Kwa kweli sina hata cha kufikiria kwa sababu ni kitu ambacho sijakisikia, afu siko makini nacho.
Namba ya kupiga simu studio ni 0735 500 100,
Mimi naitwa Halima Jalwe, mkazi wa Nyamanoro.
Unafahamu nini kuhusiana na Interpol?
0735 500 100.
Mie sifahamu chochote kuhusiana na Interpol, ila nilikuwa napenda nifahamu.
Ukipiga simu hiyo moja kwa moja utazungumza nami na kisha utazungumza na Afande Christopher hapa kutoka katika
Uliwahi kusikia?
Nishawahi kusikia.
kitengo cha Inter-Pol na atakuelezea ni nini ambacho pengine unahoji wewe.
Sasa ukiwa unasikia pengine Interpol huko unaifikiriaje? Unafikiri ni kitu gani?
Lakini pia tunayo nambari yetu ya ujumbe mfupi wa maneno ama SMS ambayo inaanzia na 0622
Mimi kwa kweli nilikuwa nikisikia neno kama hilo nilikuwa sielewi, kwanza nilikuwa sielewi ni nini, na yani kwa sasa hivi ndo napenda mnieleweshe vizuri ili nipate kupata ufahamu wa kusema.
Dr. Raymond Kazinja, mwendesha pikipiki kituo cha Kemondo.
500 000.
Inter-Pol ni shirika la upelelezi duniani ambapo ni maaskari wote wa upelelezi wao wanashirikiana kwa ajili ya jambo fulani fulani kupeleleza na kupata usahihi wa jambo hilo.
Tarudia 0622 50 00 00. Hizo ndizo namba mbili ambayo moja unapiga simu,
Unadhani wana msaada gani kwako?
Wana msaada, maana mimi naweza nikaibiwa chombo changu cha moto au chombo kitu kingine chochote ambacho kinaweza kunisaidia.
nyingine unatuma ujumbe mfupi wa maneno na kisha unazungumza nasi hapa. Naam, nirejee kwako mgeni wangu hapa Afande Christopher Ngasala. Makao makuu yako wapi hasa ya Inter-Pol?
Makao makuu ya Inter-Pol kwa Mwanza ni ofisi ya kamanda mkoa ambayo sasa inachukua mikoa yote ya jirani.
Naam. Aha. Okay.
Ofisi yao kubwa ni hapa. Kwa Tanzania makao makuu yako Dar es Salaam. Na East Africa makao makuu yako Kenya, Nairobi. Na duniani makao makuu yako Ufaransa.
Kwa nini Ufaransa?
Kwa hiyo maana sisi data zetu zote tunapokuwa tuna search kitu lazima ziende Ufaransa afu ndo jibu litoke. Kwa mfano kama sio nchi zote duniani zimejiunga na Inter-Pol. Sasa hivi tuna nchi 193. Nchi 193 zote unapo search kitu zina kwa dakika hiyo hiyo zitakuwa zimeona hiyo message kwamba Tanzania una search kitu fulani.
Aha, yani kuna mtandao ambao uko moja kwa moja.
Ni database, database yote ya nchi zote hizo.
Okay, database ya.
Makao makuu ni Ufaransa. Sasa unapo search kitu nchi zote hizo zinaona Tanzania una search nini. Kwa hiyo kama ndugu yangu alivyosema kwamba aliibiwa pikipiki.
Ndio.
Then pikipiki kama taarifa ilifika ofisini kwetu, tumeshaweka kwenye system, kwenye database yetu. Kwa hiyo ina maana siku wakikamata hiyo pikipiki iwe mkoa mwingine wowote, wakapeleka hiyo pikipiki kwenye data zetu kwamba kuna pikipiki tumeikamata hapa inadhaniwa ya wizi. Wakaweka kwenye database yetu tukaisearch, Itaonekana kwamba hii ilipotiwa Mwanza na fulani tarehe fulani, kesi namba ni hiyo. Kwa hiyo nchi zote 193 wataona.
Zipo ambazo mmeweza kujaribu kukamata pengine
Zipo tumekamata, na tunapokuwa tunafanya operation zetu tunakamata gari ambazo zimeibiwa huko nje zinakamatiwa hapa Tanzania. Hata mwaka jana, mwaka huu tulikuwa na operation, tumekamata gari moja.
wahusika wanapatikana?
Wahusika wanapatikana, lakini sasa wanapatikana wa Tanzania. Kisha mpata Mtanzania huyo naye anakwambia alinunua Dubai.
Aha.
Na pengine wengine tena wao wanaenda wenyewe, kama mimi mwenyewe nilienda nikanunua Dubai. Lakini sasa wanachokifanya baada ya kufuatilia sana, wanachokifanya sasa wenzetu, ina maana zile document genuine anabaki nazo.
Mm.
Kwa hiyo anakupa wewe copy kwa kuelewa kwamba wewe utaamini kwamba ni genuine. Alafu then yeye amelipia ile gari kwa gharama kubwa. Kwa hiyo anaenda bima kudai kwamba nimeibiwa gari, na anaripoti na gari hiyo polisi Inter-Pol anaiweka kwenye database.
Lakini subiri kidogo afande. Hapa inaingia hoja ambayo kidogo inanifungua macho na masikio pengine. Unasema kwamba pengine gari imenunuliwa Dubai, imefika mpaka hapa. Nini unazungumza kwa gari ambazo zinauzwa zikiwa yadi hapa? Gari kama gari mtumba ambazo tunazinunua hapa, unaweza ukanunua gari pale kama hujahakikisha na ukakuta ina tatizo hilo?
Sahihi kabisa. Kuna gari ambazo unanunua showroom. Showroom si gari zote zinazouzwa ni used. Zote ni used kwa sababu gari ambazo unakuta ni mpya sana sana labda yenye uwezo ni serikali na makampuni makubwa, au kama kuna watu binafsi basi wenye nafasi kubwa. Lakini wengi sisi tunatumia gari used. Kwa hiyo unakuta ziko showroom ni used.
Mtazamaji, umemsikia Afande Christopher hapa. Hata vyombo vyetu vya moto tunakwenda kununua wakati mwingine vinaweza vikaingia katika mkumbo huu na tukajikuta tayari tunatafutwa na Inter-Pol kwa kesi za wizi pengine. Sasa ni nini ambacho tunapaswa kukifanya ili kuepuka mtego huo? Turejee studio kupata maneno ya wadhamini na kisha tutarejea. Asante studio kwa ujumbe mfupi wa wadhamini hao, lakini kumbuka tu mtazamaji kwamba unaweza kuwa sehemu ya udhamini wa kipindi hiki na unaweza kufika katika ofisi zetu zilizopo Bantu Street almaarufu Salmakoni, pale ndipo ofisi zetu za masoko zipo. Ukifika pale, na si udhamini wa kipindi tu, hata kama kuna huduma yoyote ambayo unahitaji kupata kutoka BTV au Barmedas. Kwa hiyo unaweza ukafika pale na ukaweza kupatiwa utaratibu mzima wa nini ambacho unahitaji kufanya kuhusiana na shughuli zetu za masoko, au piga simu nambari 0759 47 48 43, 0759 47 48 43. Zungumze kwa namba hii, tutazungumza sisi kuhusiana na kipindi chetu hiki, kama unahitaji kuwa sehemu ya udhamini. Na kama ndio kwanza unafungulia runinga yako, kama nilivyosema, kipindi ni Polisi Jamii na leo tunazungumzia Inter-Pol. Nini kazi za Inter-Pol? Ninaye mgeni wangu hapa ni Sergeant Christopher Ngasara kutoka Polisi Kati hapa. Tuendelee. Umesema kwamba mlipiga simu hii hali ya usafirishaji wa binadamu na akapatikana yule ambaye alikuwa amefanya. Sasa nini mlimchukulia hatua gani pengine yule ambaye alifanya lile kosa?
Tulimshtaki.
Mlimshtaki? Mlimshtaki Tanzania au mlimshtaki?
Tumemshtaki Tanzania kwa kesi zetu za Tanzania. Usafirishaji haramu wa binadamu ni kesi ya jinai, ni kosa la jinai ambalo tunalo Tanzania. Kwa hiyo tunamshtaki kwa kesi zetu, kwa sheria zetu za Tanzania. Halafu na yule aliyekuwa anaishi naye atashtakiwa nchini kwao kwa sheria zao. Kwa hiyo sisi tunamshtaki huyu aliyewezesha kumpeleka huyu ndiye atakuwa na tuhuma hizo.
Aha. Sasa hebu tuzungumzie labda pengine nini mnanufaika hasa nyinyi mkiwa chini ya Ufaransa ambao ndio ofisi kuu iko kule. Nyinyi nini mnanufaika hasa?
Kwa kweli tunachonufaika, tumepata faida nyingi sana kwa sababu tumeweza kubadilishana uhalifu na wahalifu nchi mbalimbali. Tumeweza kufahamu mambo mengi sana kuhusu wahalifu wanaovuka mipaka. Ninaposema wahalifu wanaovuka mipaka, ina maana ni makosa yanayoenda nchi nyingine kwa nchi nyingine.
Mm.
Tumeweza kufahamu mambo mengi sana kwa sababu kuna sisi tumeshaweza kufanikisha kesi zetu nyingi ambazo tumekamata watuhumiwa wote ambao walikuwa wamekimbia nchini wameletwa, na sisi tumeweza kuwafanikishia watuhumiwa wao walikuwa wamekimbia nchini kwetu, tumewapeleka nchi inayohusika. Kwa hiyo tuko vizuri, tumenufaika kwa kweli. Na nilikuwa nashangaa na nchi zingine ambazo hazija join kwenye huu mchakato wa Inter-Pol, nashindwa kuelewa kwamba ni kwa nini, lakini sisi tumenufaika kwa kweli.
Aha. Kwa maana ni kwamba pengine ni nchi ngapi ambazo unayo takwimu pengine ya kuonyesha kwamba ni nchi ngapi ziko katika
Yeah. Nchi ambazo ziko kwenye zimeshajiunga na Inter-Pol ni nchi 193
kwa Afrika au kwa duniani kwa ujumla?
duniani kote kwa ujumla.
Aha. Afrika kuna nchi ngapi?
Afrika sina takwimu sawa sawa.
Hauna takwimu sawa sawa kwa sasa. Ya, nafikiri mmesema mna mtandao wenu ambao unaweza ukanani, pengine unaweza mtu akaingia mle na akapakua na akapata mambo yote hayo. Na vipi kuhusu kubadilishana
Uhalifu na uhalifu.
pengine sio uhalifu na uhalifu pengine sasa huwa mnazunguka pengine kwamba labda pengine unaweza ukawa Kenya ukawa huku ukawa huku.
Ni huwa tunazunguka, huwa tunasafiri, tunaenda nchi zingine kujifunza mambo mengi ya mbalimbali, namna ya kuzuia uhalifu. Na kwa East Africa, kwa mfano East Africa pale kuna kila nchi ya East Africa imeweka askari wake pale Nairobi mmoja mmoja kwa ajili ya kusema kuna nini, yani kuwa mwenyeji wa nchi yake. Kwa mfano nchi Afrika, East Africa, nchi zote zinakuwa Nairobi pale ndo makao makuu yetu ya Inter-Pol, na nchi zingine zinazozunguka maziwa makuu kuna askari mmoja mmoja kutoka nchi ambayo anakuwa anaenda kule kwa mkataba kwa muda wa miaka 3, 2 na kadhalika, then anarudi anaenda mwingine.
Yeah. Aha. Hebu tuzungumzie ishu ya ugaidi. Moja ya kitu ambacho umekizungumza ni ugaidi. Mnazungumzia ishu za ugaidi. Hii mnadili nayo vipi?
Ugaidi tunadili nao kwa sababu ugaidi sasa ni makosa makubwa ambayo yako duniani kote.
Ndio.
Sasa tunapokuwa tumepata data ya mtu kwamba huyu anatafuta makosa ya ugaidi kutoka nchi fulani kwenda nchi fulani, ni rahisi sana kumpata, na tumeshafanikisha mambo mengi sana. Hata sisi Tanzania tumepata wahalifu wetu ambao walikuwa wanashiriki makosa hayo, tumeweza kuwakamata nchi zingine, tumewaleta Tanzania.
Aha. Aha. Kwa hiyo kwa ushirikiano huo.
Ushirikiano umeweza kutuwezesha kwa kweli, tumepata faida sana. Kwa hiyo sasa hivi hakuna raia ambaye anaweza akafanya kosa Tanzania akakimbia nchi nyingine akasema tutamkamata.
Raia na Aha. Mnagundua vipi pengine passport au nini? Mnagunduaje?
Tuna data nyingi za kucheki. Kwa mfano sasa tunapokuwa, kwa mfano tumeshachukua alama zako za vidole. Una passport, kwa sababu unapoenda nchi nyingine lazima uwe na hati ya kusafiria.
Yeah.
Na sidhani kama unaweza kupita njia za kona kona mpaka ufike unakoenda nchi mbili tatu hujafika mipakani, hujapita mipakani. Kwa mfano nchi za East Africa si hatuna visa.
Yeah.
Ina maana unaweza kaenda tu, unaweza kaenda tu na passport yako au ukapita njia za kona, lakini sidhani kama unaweza kuishi kwa muda mrefu usikamatwe na nchi husika kwamba wewe umeingia ingiaje nchini. Kwa hiyo nchi nyingine ambazo ziko mbali lazima upate visa, pengine utapata visa utaenda, lakini sasa tukianza kutafuta kwamba ulikotoka si salama, tutafuatilia na tutapata kwamba wewe wakati unapata visa uliomba kwenda wapi, kufanya nini, kwa muda gani, mwenyeji wako ni nani. Unapoomba kwenda nchi nyingine, nchi yoyote lazima ujue kwamba unaenda kwa nani na kufanya nini na muda wako ni upo utakaotumia kule. Kwa hiyo ni rahisi kuwapata, kuwakamata. Na ndio maana hata kama unapokuwa data yetu, database yetu ni kwamba unapokuwa hata huko kwenye ndege unasafiri, sisi kabla ndege haijatua tuna data zote za abiria kwamba huyu ni raia wa nchi fulani yuko vizuri, huyu ni raia wa nchi fulani yuko vizuri, hajawa reported. Unaweza kuwa uwe ni mhalifu lakini hujawa reported kwenye system yetu kwamba unatafutwa. Kama unatafutwa, kwa hiyo unatua tu airport, sisi tuna wewe.
Aha.
Na tunakwambia kwamba unatafutwa nchi fulani kwa kosa fulani. Na unarudishwa.
Aha. Na ndio maana tunashuhudia wakati mwingine mtu anafika airport ana
Yeah. Unafika airport unakamatwa hapo hapo. Na unarudishwa nchi yoyote uliofanya kosa hilo. Na unaambiwa kabisa na kosa lako na tarehe uliofanya kosa, inaonyesha kila kitu database yetu. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho unaweza kusingiziwa. Hakuna kitu ambacho kunaweza labda ukafanya uhalifu, data zako, taarifa zako zikaingizwa kwenye system yetu alafu usikamatwe, sio rahisi.
Vipi upande wa silaha haramu?
Silaha haramu tunazikamata kwa sababu kila silaha ina alama.
Kila silaha ina namba, ina alama, hii ni ya nchi fulani, ni ya nchi fulani, ya nchi fulani. Zinajulikana.
Zinapita wapi sasa? Tatizo mnaweza mkawa mna, lakini zinapita wapi?
Unaweza zinapokuwa zinakuja silaha ni kitu ambacho kinaweza kikafichika sehemu yoyote.
Yeah.
Kwa mfano wenzetu wanapokuwa labda wenye, kwa mfano nchi tunazopakana nazo, zingine unakuta sasa zina mivurugano ya kisiasa, zina mambo mengi, hazina amani pengine. Sasa wanapokuwa mvurugano ule, kuna silaha ambazo unakuta ni haramu zinaweza kaingia nchi nyingine kwa njia za panya.
Ndio.
Hey, watu, kuna silaha ambazo tunakamata zingine zinakuta zimewekwa kwenye magunia ya maharage, magunia ya mahindi, kwenye mabegi. Ndio njia wanazozitumia kuingiza silaha haramu kutoka nchi zingine ambazo pengine tunaweza tukasema kwamba pengine silaha zinakuwa zina udhibiti sana. Kwa sababu sisi Tanzania tuko vizuri.
Aha.
Tuko vizuri.
Na pengine sasa operation zenu nyinyi mnazifanyaje? Mnazifanyaje sasa?
Sisi operesheni zetu huwa tunazifanya mara kwa mara kwa kushirikiana na wenzetu wa nchi zingine. Kwa mfano tunaweza tukaamua kwamba mwaka huu labda mwezi fulani tutafanyia operation yetu Kenya. Kwa hiyo tunajumuika nchi kadhaa, tunaenda kufanya operation Kenya.
Ndio.
Tukiamua Tanzania vile vile tunajumuika na nchi kadhaa, tunafanya joint operation. Pengine tunafanya sisi wenyewe kwa wenyewe, nchi husika tunafanya operation, lakini data zote zinaingizwa kwenye system yetu ya kimataifa.
Barabarani pengine hamna, wakati mwingine mnakuwepo barabarani, labda
Wakati mwingine barabarani tunakuwa barabarani, na tunapokuwa operation zetu mara nyingi huwa tunajumuika na idara nyingi za ulinzi na usalama. Hata uhamiaji tunakuwa nao, maliasili, TRA, joint operation.
mnakuwa mna information, mna taarifa pengine kwamba kuna kitu mnavizia au mnakwenda kushtukiza ili kusudi kuweza kuona labda moja ya vitu ambavyo mnavitafuta vinaweza kupatikana
Unakuta tunaweza kufanya operation wakati wote tumeshafanya intelligence zetu, tumeshapata ni wapi pa kufanyia kazi na wapi pa kuanzia. Zingine ni kushtukiza tu, lakini unakuta ukishashtukiza unapata taarifa nzuri na unakamata makosa. Kwa hiyo unakuta hatuwezi kutoa taarifa kama tutoe taarifa kwa muda fulani, lakini sisi ni mwenyewe, ni sisi tunapopanga kwamba muda huu tufanye operation, tunajumuika pamoja tunafanya operation.
katika magari, katika tuseme tuzungumzie vyombo vya moto sasa, vyombo vya usafiri. Nini hasa kinakutambulisheni nyinyi kwamba hiki kitu ni cha wizi?
Ndugu mtangazaji, swala la vyombo vya moto ni pana sana. Ila sasa nizungumzie kwa ufupi tu. Chombo cha moto kama gari au pikipiki ni chassis number.
Chassis number.
Ukisikia gari au pikipiki ni chassis number.
Aha.
Hizo injini zinaweza kubadilika kaweka injini nyingine, lakini sijawahi kusikia chassis number kubadilisha. Chassis number ukibadilisha, ina maana unaona chassis number inasajiliwa upya kama gari nyingine. Inasajiliwa chassis kama chassis, lakini inasajiliwa kama ilivyosajiliwa gari nyingine.
Kama gari nyingine.
Kwa hiyo ndo maana unapokuwa gari sisi tunapokuwa tunacheki gari, tunacheki chassis number. Tuweze kucheki injini kwa sababu injini unaweza kubadilisha, lakini chassis haibadiliki. Chassis ndiyo gari, na inapokufa gari imekufa na chassis namba yake. Kwa hiyo ndo maana hata zile namba zinazosajiliwa za TRA, zile T ngapi ngapi, inapokuwa imesajili hiyo T ngapi ngapi inaendana na chassis. Kwa hiyo ukikuta ni gari la ujanja ujanja, ina maana chassis ina namba zingine na usajili TRA una namba zingine. Na wengi wananchi tumeshawaelekeza, tumeshawaelimisha mara nyingi, tunawaambia jamani, vyombo vya moto mkishanunua, fikeni ofisini kwetu tuwaeleweshe kwamba inatakiwa uangalie nini ili ugundue kwamba gari hii iko salama. Swala la document, mtu anakuambia kwamba ukimuuliza kwamba faili la gari liko hapa, nashangaa gari ina faili. Mimi najua kwamba nikishapata kadi bwana, hiyo ndo faili langu. Kumbe hata yule TRA anaposajili gari akakupa kadi, ina maana ameshaona zile document zako ambazo ni faili.
Ambazo zinakuwa kule TRA au unakuwa
Faili ni document, Faili ni lazima uwe nalo kwa sababu ndo mwenye gari. TRA watazichukua, watasajili gari. Wakishamaliza kusajili gari wanabaki na copy. Wenyewe zile original wanakupa, wewe ndo mwenye gari, wanakupa zile document original.
Kwa hiyo zile document unazopata TRA zile unazokana ndio file ya gari.
Ndio document ninazosema faili Ina maana ni kuna document moja inaitwa bill of lading.
Yeah, video.
Bill of lading ni document ambayo inatoa kiwanda ilikotengenezewa gari na imesafirishwa hiyo gari kwa njia gani, kwa gharama zipi na inaenda nchi gani.
Yeah.
Kuna invoice. Invoice ni document ambayo inaonyesha kwamba hiyo gari ulipoinunua umeinunua kwa gharama zipi. Alafu kuna certificate ambayo inakaguliwa ile gari. Kama nilivyokuambia awali kwamba gari zetu zote hizi tunazotumia sisi wenye uwezo wa chini ni used. Kwa hiyo inapofika bandarini lazima ikaguliwe kwamba je, hii gari iko salama au inaenda kuua Tanzania. Unapewa na ile certificate. Zimekuwa certificate ngapi? Tatu sasa. Ukishapata hiyo certificate tatu, unaingia nchini sasa. Ziko bandarini hapo. Sasa TRA wanachukua hizo document wanaenda kusajili. Sasa document zinazoongezeka zingine zaidi ya zile tatu ni document ambazo sasa ni za TRA wanazofanyia mahesabu yao, wanafanyia assessment wewe kwamba unatakiwa ulipe shilingi ngapi ili gari yao isajiliwe. Alafu then ukishalipa hizo gharama ndio unapewa kadi sasa. Hapo usajili umekamilika. Kwa hiyo kuna zile document ambazo ni faili na kadi na hizo ambazo document ambazo TRA wamekufanyia assessment. Kwa hiyo watu unakuta sasa waelewe, mtu ananunua gari na gari anaiona ni mpya, ni namba D, anapewa kadi tu. Ukimuuliza swala la document zingine hajui wala haelewi. Na mtu mwingine anayemuuzia akwambia kwamba mimi sijui document zingine, najua ni kadi. Sasa kadi ilitoka wapi? Kwa document zipi?
Mtazamaji mpendwa, huyo ni Christopher ambaye ni Christopher Ngasara. Huyu anatoka kituo cha polisi kati hapa ofisi ya RPC, lakini kitengo cha Inter-Pol. Tunachozungumza hapa mtazamaji ni Inter-Pol pamoja na kazi zake. Unaijua Inter-Pol? Unajua kwamba tunayo hapa na inafanya kazi gani? Je, ni mambo yepi ambayo wanapashwa kuyapata kutoka kwako ili kusudi waweze kuyafanyia kazi? Tumezungumza mambo mengi sana, mambo ni mengi sana tumezungumza hapa, na ametuelekeza sehemu thabiti ya kuweza kufikisha kilio chetu kwao au malalamiko yetu na uhakiki, hasa tunaponunua vitu hivi, hasa vyombo hivi vya moto. Na pengine labda nini cha kufanya wao sasa kama mtazamaji hapo anapokwenda yard kwenda kununua showroom wanaita, wanakwenda kununua gari au anakwenda kununua pikipiki, nini cha kufanya? Kitu cha kwanza pengine.
Cha kufanya aombe document. Akishaona ile gari aombe faili lake.
Naam.
Wakishampa hilo faili, document hizo na hiyo gari, yeye akishaiona akaridhika nayo kwamba inanifaa na document akaziona, aje ofisini kwetu kabla ya kulipa keshi akamaliza biashara hiyo, aje ofisini kwetu aseme nataka kununua gari showroom fulani, gari nimeiona pale, naomba mkanisaidie. Kwa sababu sisi huwa tunapenda kukagua gari yenyewe, sio document. Document zinadurufiwa sana. Kwa hiyo unaweza kutuletea document kumbe zinasema vitu vingine na gari ni kitu kingine. Kwa hiyo kisha tuletea sisi hiyo taarifa unataka kununua gari showroom fulani, tutaenda ile showroom, tutakagua ile gari, tutacheki zile document, then tutaingiza kwenye system yetu, kama iko okay, haijaripotiwa kuibiwa, tutakwambia mpaka sasa gari yako iko genuine, iko vizuri. Tunakwambia mpaka sasa, sio kwamba eti haijaibiwa. Tunakwambia kwamba mpaka sasa hivi haijaripotiwa kuibiwa.
Mpaka iko salama. Iko oho.
Na inaweza kuwa imeibiwa, lakini kwa muda wote tunayo search kwenye system haijaripotiwa kuibiwa. Wewe umeibiwa nyumbani kwako, hujaenda polisi na polisi hujafikisha ofisini kwetu, na sisi hatujaweka kwenye database yetu. Inaonekana haijaibiwa, lakini tukishaingia kwenye system yetu kaiweka, ina maana itakapo search itaonekana imeibiwa sehemu fulani. Haya, umenunua sasa kwa muta, kwa ruta.
Ndio, naam.
Ukishanunua kwa ruta sasa yuko nyumbani, mwambie bwana twende polisi tukaikague hii gari vizuri Inter-Pol. Unakuja na hiyo gari, tunaicheki gari, tunacheki document, then tunakwambia kwamba endelee na biashara hii gari mpaka sasa haijaripotiwa kuibiwa. Kwa hiyo sisi kwa document, kwa mfano kadi ya gari ya inayotolewa na serikali ya Tanzania TRA ni document yetu ya mwisho kukagua.
Aha. Aha. Nafikiri hebu muda unatuacha kweli kweli, maanake muda si rafiki tena. Kwa haraka haraka nataka uzungumzie na pia document fake na madawa ya kulevya, mnadili navyo vipi hapa katika kitengo chenu?
Document kwa mfano kama ni foreigner Maka foreigner nao hao wenzetu wa nje wana durufi sana, wanagushi sana hizi dokumenti zao, kwa mfano passport za kusafiria.
Aha.
Kwa hiyo tunapoweka ile passport, tunapoweka data zetu kwenye system, data zake kwenye system yetu, inaonyesha kabisa kwamba huyu ni fulani bin fulani, hii passport namba fulani imetokea nchi fulani, imetoana nani na nani. Kwa hiyo unajikuta wewe unaitwa Ruta, lakini document inasema ni Christopher kwenye system. Kwa hiyo tunakuambia kwamba hii passport si ya kwako. Wewe bwana ni raia wa nchi fulani. Sasa passport hii ni ya nchi fulani. Vipi unaweza ukatuambia kuhusu document hii? Au wewe umeibiwa document zako, mtu amekimbia nazo nje.
Aha.
Kwa hiyo sisi ndio maana huwa tukishamkamata mtu ambaye ni tunamjua kwamba tunamuhisi kwamba ni mhalifu.
Ndio.
Tunapofeed, tunafeed na dokumenti zako. Kwa mfano kama umetoka nchi nyingine, tunafeed na dokumenti zako kwenye system yetu.
Muda si rafiki kabisa. Muda si rafiki, niko nje ya wakati, labda pengine nikupe sekunde 3-4 hivi uweze kuhitimisha tu.
Mimi kuhitimisha kwangu nashukuru sana ndugu mtangazaji kunipa kipindi hiki.
Naam.
Tunaomba tena mtuongezee tena kipindi kingine tuje tueleweshe wananchi, na wananchi na waomba tu wajitahidi kufika ofisini kwetu wanapokuwa wamepata chombo cha moto, wamepata matatizo ambalo limetoka nje ya nchi yetu, wafike ofisini kwetu tutawasaidia.
Naam. Asante sana mtazamaji mpendwa wa BTV, kwa takriban dakika 60 tumekuwa sote katika kipindi cha Polisi Jamii, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Ijumaa saa 1 mpaka saa 2 usiku. Na hii leo mada iliyokuwa mezani tulikuwa tunazungumzia Inter-Pol na kazi zake. Mimi naitwa Edmund Ruta, mgeni wangu studio alikuwa ni Sergeant Christopher Ngasala, yeye anatoka kitengo cha Inter-Pol ofisi ya RPC Polisi Kati hapa Mwanza. Nikushukuru sana mtazamaji, naitwa Edmund Ruta.
Nashukuru sana.
Hadi wakati mwingine na mara nyingine, endelea kutazama vipindi vinavyofuata hapa BTV.